Unaniuliza kuhusu maudhui. Wajua, jambo mojawapo ambalo limekuwa likitokea kwa miaka kadhaa sasa ni kwamba vijana, hasa vijana wa kike, wanakwenda kutafuta kazi, kutafuta riziki, na wanakwenda kutafuta riziki kwa sababu nzuri sana sana sana. Maanake ukiangalia visa vyote, ukisoma kwenye magazeti, hawa watu ambao wanakwenda wanateseka, kwa mfano Saudi Arabia, Qatar, Dubai na kadhalika, wanakwenda kule kwa hakika si kwa sababu wanataka pesa za maisha ya anasa. Wengi wanazungumza juu ya watoto wao, anakwenda kule kutafuta pesa kusudi mtoto wake au watoto wake wasome, wawe wanahabari kama Ruga, wawe waandishi, wawe walimu kama Kithaka Wa Mberia, na kadhalika. Lakini na wengi wanataja manake yale mapenzi walionayo kwa wana wao na wazazi wao ni mapenzi ya juu sana, na hili ndio jambo sasa linaumiza sana sana sana, kwamba mtu kama huyu ambaye ana utu, ana mapenzi kwa watoto wao, ana mapenzi kwa wazazi. Maanake wengine wanasema atakwenda kule atakaa pengine miaka 5, akirejea atajengea mama nyumba, atajengea wazazi nyumba, watoto wake watasoma, maanake hatakuwa na tatizo kuwa na tatizo kwa upande wa karo na nini na nini. Lakini wakienda kule wanateswa, wanapitishwa katika dhuluma mbaya sana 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 sana, na wengine hawaregei nyumbani wenyewe, wanarejea katika majeneza. Sasa ndio unaona jeneza, na ukiangalia mchezo wenyewe, kwa hakika mtu anatoka katika nchi fulani ya Kiafrika anakwenda Uarabuni, akirejea anarejea katika jeneza, na hatuoni mambo kufuatiliwa kwa makini na serikali, kuuliza, je, unasema huyu amejirusha kutoka Roshani ile ambako ni kweli si kweli? Unasema huyu alijidunga kisu. Sasa hatufuatilii mambo yale kwa undani kuangalia ni vipi, maanake alienda kule hakuwa wazimu, hakuwa na kichaa. Mbona mnatuambia alijua mwenyewe? Mbona mnasema alijirusha kutoka Roshani? Sasa mimi kama kuna kasoro katika jamii, kama kuna matatizo katika jamii, ningependa kuchangia kuboresha jamii. Mimi nawaambia watu kwamba ningependa kuishi katika jamii ambayo ni bora, haina dhuluma, lakini sitaki watu wengine walete haya mabadiliko kwa niaba yangu. Nataka na mimi niwe miongoni mwa wale ambao wataleta haya mabadiliko. Tunaelewana? Kwa hivyo ningependa kuona Kenya ambayo ni nzuri, maanake ina amani, watu wana maisha mazuri, lakini sitaki kungoja watu wengine walete hayo mabadiliko. Nichangie kwa kadri ndogo tu. Maanake unaweza kusema, wewe Kithaka unasema nini bana? Kuandika kitabu, kuandika labda kuna mchango, lakini mchango kiwango kidogo, lakini afadhali kuliko kukaa tu, kukaa kitako na kusubiri watu wengine warekebishe jamii kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu. Ningependa kuchangia kuwa miongoni mwa wale ambao ni jambo la kuhuzunisha sana sana sana. Ukipata yale ambayo ukiona yale ambayo yanawapata watu kule Uarabuni, wajua kule mpaka wana sheria inaitwa kafala. Ile sheria baada ya wakala wako, wakala ambao anakupeleka kule analipwa na mwajiri, baada ya yule wakala kupewa zile pesa na mwajiri, huwezi sasa kuondoka kazini mpaka kuwe na idhini kamili ya mwajiri wako. Kwa hiyo unaweza kusema hii kazi hii siipendi, hapa kuna matatizo makubwa sana, nataka kuondoka, nataka kuondoka wiki hii. Unaambiwa lakini bado kuna pesa nyingi ambazo mimi nililipa ambazo hazijarejea. Utakaa tena kwa labda miaka 2 mpaka hizo pesa zote zirejee. Na ukienda mahakamani, ile kafala, ile sheria inamruhusu yule mwajiri wako kukunyima kibali au idhini ya kuondoka. Sasa wanateseka hivi, na huku wakiwa kule, si kama vijana wa kike ambao wanakwenda kule wanafahamu mambo haya. Kuna wale watu, sisemi ni watu wote, sisemi ni Uarabuni kote. Kuna watu ambao kwa hakika wakienda kule manake wanaheshimiwa na waajiri wao, wanalipwa vizuri, wakirudi huku wanarudi na pesa, wanawafaa wana wao, wazazi wao. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba nasema Uarabuni hakuna chochote kizuri. Ni baadhi ya watu.
Na tuna visa vingi sana ambao watu wanaregeshwa kwenye majeneza. Kwa hivyo jeneza kutoka na katika sanaa sasa haitakuwa vizuri kutaja jina la nchi. Mtu akisoma kitabu labda atagundua ni Saudi Arabia ni nini. Lakini siwezi kusema, singesema kwamba jeneza kutoka Saudi Arabia au jeneza kutoka Dubai au jeneza kutoka Qatar. Maanake hiyo ni lugha inayotumiwa na waandishi wa habari, journalism. Ndio inataja vitu moja kwa moja. Wanasema kuna jambo limetendeka GPO, kuna jambo limetendeka Karatina. Mwandishi anabuni sio tu kwa namna anavyosema mambo, lakini hata majina. Ndio kusoma vitabu vyangu hutaona Kiambu au Karatina au Karachuonyo, unaona mahali na nini, lakini msomaji, mtu akisoma ataelewa mwenyewe. Jambo jingine la kusema kutotumia majina mahususi ya mahali ni kwamba hutaki kujifunga na mazingira fulani ya kijiografia. Hiki kitabu kinaitwa Flowers in the Morning Sun. Alikuwepo kijana mmoja mwanafunzi wetu, alikuja kusoma hapa chuo kikuu cha Nairobi, na nikampa nakala hiki kitabu. Anatoka Cameroon. Kwa hiyo aliniandikia akaniambia nini? Maana yake mambo ambayo yamo kitabu yanamulika vizuri sana sana Cameroon. Unaona? Kwa hivyo natumai kwamba siku moja mtu akisoma hiki kitabu akiwa DRC, akisoma hiki kitabu akiwa Bolivia, atakasirika kama vile ambavyo wewe utakasirika baada ya kukisoma. Maanake nalenga matatizo ya binadamu. Binadamu anateswa na binadamu mwingine na nini na nini. Kwa hivyo kama yule msomaji kutoka Peru, kutoka sijui wapi, Jamaica, akisoma hiki atakasirika kama vile wewe umekasirika. Pale ambapo mtu anatoa machozi, Kifo Kisimani kiigizwa. Maana Kifo Kisimani kiigizwa vizuri, kutakuwa na watu kadhaa ambao wanadondoka na machozi kwa sababu ya zile hisia zao. Vivyo hivyo kikigizwa, natumai kikigizwa pengine Peru, South Africa, kikigizwa Tanzania, kikigizwa na nino sijui Malawi, maanake wale ni binadamu kama sisi. Kwa hivyo na wao natarajia kwamba kama Kifo Kisimani kimeigizwa vizuri katika tafsiri Angola kwa Kireno, ni matarajio yangu kwamba kutakuwa na baadhi ya watu ambao pia wataona machozi kwenye macho yao.
Watasema hiki kitabu pia sisi kinatuzungumzia. Labda hivi kwa sababu tunaingia kwenye dakika za lala salama, uchapisho wa kitabu hiki umekuja kipindi ambacho kumekuwa na wale wa Kenya ambao walienda kutafuta kazi nchini Thailand, lakini wakatapeliwa, wakajipata katika nchi ya Myanmar.
Yeah.
Umetaja kuhusiana na hiyo sheria ya kafara. Wakati mwingi unapata kwamba mataifa yanashindwa kuelewana kwa sababu ya sheria tofauti ambazo zinaongoza taifa fulani. Hivi labda Profesa, katika ulingo wa uandishi, tunaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba tuna maelewano ya mahusiano ya kidiplomasia? Kwa sababu nikitoka hapa mimi mwanadamu, hata kama mimi ni Mkenya, halafu nimefika kwako umeanza kuniongoza na sheria ambazo labda zinanifinyilia mimi kama mwanadamu. Naam.
Wajua Ruga, tatizo mojawapo ya Kenya ni kwamba wakati mwingine sijui kama ni kujipendekeza kwa nchi nyingine. Haya mambo yanayotendeka Uarabuni, kuna yakitendeka miongoni mwa baadhi ya wananchi, nchi za zile serikali katika nchi zile zinachukua msimamo mkali sana. Sisi tuna nanino wakati mwingine tukishikiana nchi nyingine ni kama kujidunisha, ni kama maanake msimamo wetu ni hoi hoi. Maanake mtu ameuawa bana na nyuki. Na kutolea mfano, bado nitazungumza mambo na